Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na Return of Champion, hapo nazungumzia mabingwa wa kihistoria Young African. Unafahamu kwamba baada ya kuweza kumaliza mchezo wao dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ngao ya jamii, unafahamu kwamba Young African wameweza kubeba kombe hilo baada ya kuweza kumpiga Wekundu wa Msimbazi bao 1-0 na kuweza kufikisha makombe 6 ya ngao ya jamii tangu kuweza kuanzishwa. Klabu ya Young African imeweza kuchukua mara 6, huku Wekundu wa Msimbazi pia na wao wameweza kuchukua mara 6. Sasa kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ilianza kwa siku ya jana. Sasa leo Young African yuko uwanjani dhidi ya Kagera Sugar, na unafahamu kwamba ni mchezo muhimu kabisa kuweza kupata matokeo kwa klabu ya Young African baada ya kuweza kupoteza michezo miwili nyuma huko, yani michezo mitatu. Hapa nazungumzia mchezo wa kwanza wa klabu dhidi ya Zanaco hapo kuna Yanga Day, na mchezo kati ya Rivers United walipoweza kuwapiga klabu ya Young African nje ndani. Hapa zungumzia Tanzania pamoja na kule Nigeria. Sasa taarifa imeweza kutoka kwenye vyanzo vya Young African vinasema kwamba kuna wachezaji leo hii watakosa mchezo dhidi ya Kagera Sugar, na wachezaji ni wachezaji muhimu kabisa ndani ya kikosi cha Young African, kwa sababu wakiwepo matokeo wanaweza kuyapata muda wowote, kwa sababu hawa wachezaji wana uwezo wa kuamua game hiyo iishe vipi. Hapa nazungumzia mtu wa kwanza ni Mukoko Tonombe. Unafahamu Mukoko Tonombe anatumikia kifungo chake cha michezo mitatu ambacho alichoweza kufungiwa na shirikisho la mpira Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi baada ya kitendo cha Mukoko Tonombe kuweza kumpiga kiwiko. Hapa nazungumzia John Raphael Bocco na mchezo wa kombe la FA msimu uliopita ambapo ulishuhudia pale Kigoma ambapo ilipoweza kuchezwa. Mtu mwingine hapa nazungumzia huyu ni Morocco. Morocco unaambiwa kwamba huyu ameweza kupata majeraha kwenye mazoezi, kwa hiyo atakosa mchezo huu. Morocco ndio mchezo wake wa kwanza kabisa ilipaswa aweze kucheza kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa kwa Morocco baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi pale alipoweza kuumia. Sasa mtu mwingine hapa nazungumzia kiungo muhimu kabisa mkata umeme Khalid Aucho. Unafahamu kwamba Aucho alikuwepo kwenye mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi baada ya Mukoko pia na yeye kuweza kufungiwa. Kwa hiyo pale katikati kukawa amekosekana mtu, akacheza Aucho, na Aucho naye aliweza kupata majeraha kwenye mazoezi baada ya kuweza kugongana na Shomari Kibwana. Kwa hiyo wote hao wawili watakosa mchezo huko. Shomari Kibwana unafahamu kwamba ndio beki namba 3 sasa hivi muhimu kabisa ambayo inategemewa na kocha Nabi pale kwenye kikosi cha klabu ya Young Africa leo. Hapa nazungumzia Aucho na Shomari Kibwana watakosa mchezo huo. Huku mwingine nazungumzia Elitiel Makambo. Makambo pia atakosa mchezo huu kwa sababu mwalimu amesema kwamba Makambo hayuko vizuri kiafya zaidi, ndio maana hajaweza kumuorozesha katika kikosi chake kinachoanza leo hii dhidi ya Kagera Sugar. Bwana, kama yako.